Wawili. Hawa vipofu ni watu waliokuwa hawaoni. Jamani, amina. Wote tunajua vipofu hawaoni. Sasa hawa vipofu waliposikia au walipoona, waliposikia katika muono wa ndani ya kwamba Yesu wa Nazareti anapita, Biblia inasema wakamfuata. Jamani, amina. Na wakati huo Yesu alikuwa yuko kwenye safari zake, ametoka kwa mkuu mmoja wa sinagogi, ambaye huyo mkuu wa sinagogi alikuwa na mtu ambaye amekufa. Yesu alipotoka kumfufua huyo mtu, alikuwa katika ziara zake za kutembea. Jamani, haleluya. Na hapo Yesu alikuwa anaenda nyumbani. Sasa alipokuwa anapita njiani, Biblia inasema hawa vipofu waliposikia au waliposikia kelele, huenda waliuliza ni nani anayepita? Na msafara wote wa Yesu, mahali popote alipopita Yesu, basi maelfu kwa mamia walikuwa wakimfuata. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa Yesu akiwa katika safari zake haelewi litakalotokea, lakini huenda alielewa kwa sababu Yesu ni Mungu kamili. Sasa hawa vipofu wakaanza kupiga kelele, wakasema, Yesu mwana wa Daudi uturehemu. Jina la Bwana libarikiwe. Hawa watu walikuwa na taarifa, walikuwa na taarifa. Ndio maana waliliita jina la Bwana ya kwamba Yesu mwana wa Daudi uturehemu. Jamani, haleluya. Walikuwa na taarifa za ujio wa mfalme wa Israeli atakayechukua mateso ya watu, atakayechukua vifungo vya watu, atakayechukua shida za watu. Wakajua kabisa huyu anayepita mwana wa Daudi ndiye aliyetabiriwa na manabii ya kwamba vipofu wataona. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Walisikia habari za yule Masia ajaye ya kwamba atakayekuja hatayachukua masikitiko ya wanadamu, hatachukua shida za wanadamu, hatawafanya vipofu kuona, hatawafanya viziwi kusikia, hatawafanya mabubu kunena. Walipokuwa wanaelewa hizo habari, walipouliza, huenda wakaambiwa anayepita ni mwana wa Daudi, Yesu wa Nazareti. Na jioni ya leo imemleta Yesu kwako, imemleta Yesu, yeye ambaye anajua shida yako, anajua mateso yako, anajua kuhangaika kwako. Haiseni Yesu tu unamhitaji. Haleluya. Sasa Biblia inasema Yesu alipokuwa akipita, wale vipofu wakaanza kupiga kelele, wakiwa wanahitaji uzima, wakiwa wanahitaji kuona, wakiwa wanahitaji kutendewa jambo na huyu mfalme wa wafalme Yesu, na huyu mfalme wa wafalme Yesu, na huyu mfalme wa wafalme Yesu aliyekufa msalabani, aliyechukua masikitiko yako, aliyechukua dhambi zako, aliyechukua misiba yako, aliyechukua manunguniko yako, na kwa kupigwa kwake Biblia inasema tumepona. Na jioni ya leo ukija kwa Yesu, uzima ni haki yako, afya ni haki yako, baraka ni haki yako. Jamani, haleluya. Wale vipofu Bwana walipomwelewa Yesu anapita, wakaanza kumwita Yesu mwana wa Daudi uturehemu. Biblia inasema pale Yesu alikuwa ametulia, huenda kuwasikia. Alipoendelea, Biblia inasema alipofika nyumbani, wale vipofu hawakuchoka, wakamwendea huko huko. Usichoke jioni ya leo juu ya teso lako, usichoke jioni ya leo juu ya jaribu lako. Yupo Mnazareti, yupo mfalme wa falme, yupo Jehova Adonai. Haleluya. Tambuka haleluya, haleluya. Biblia inasema wale watu hawakuchoka. Jamani, amina. Hawakuchoka kwa sababu walikuwa wanahitaji Jambo moja, na ajenda yao ilikuwa ni kwamba tunataka kuona kama wanadamu wengine wanavyoona. Jioni ya leo, taka baraka kama wengine wanavyobarikiwa, taka miujiza kama wengine wanavyoponywa, taka kusamehewa dhambi kama sisi tunavyotuona tulivyosamehewa dhambi na Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako, dhambi sio dili. Mwambie jirani yako, dhambi sio dili. Dili ni kumpata Yesu tu. Dili ni kuwa na Yesu tu. Uzinzi hauna dili. Dili ni kutembea na Yesu. Nasema uchawi hauna dili. Dili ni kuwa na ilizi Yesu. Nasema ukaba hauna dili. Dili ni Yesu tu. Haleluya, haleluya. Biblia inasema Yesu alipofika nyumbani, wale vipofu wakamwendea tena. Walipomwendea tena, Yesu akajua hawa watu wanaohitaji, nimetoka nao huko, wamenifuata, hawajachoka, wamekuja hata hapa. Yesu akaanza ajenda ya kutaka kuwatendea jambo. Yesu hakuwaponya pale kusema tu amewaponya, alianza kushughulika na imani. Sikiliza nikwambie, huwezi kuponywa kama hujamwamini Yesu. Huwezi kutendewa kama hujamwamini Yesu. Yesu akaanza kushughulika na imani ya wale watu, akawauliza swali, je, munaamini ya kwamba ninaweza kuwatendea? Haleluya, haleluya. Na sio kama Yesu alishindwa kuwatendea. Yesu alitaka imani yao, imani yao kwake, kwamba hawa watu wananiamini. Jamani, haleluya, hawa watu wananiamini. Na wasingekuwa na imani wasingeponywa, wasingekuwa na imani na Yesu wasingefunguliwa, wasingekuwa na imani na Yesu wasingetendewa. Yesu alishughulika kwanza na utu wa ndani, kama ambavyo wale vipofu hawakumwona Yesu kiumbile, lakini walimwona Yesu rohoni, ya kwamba anayepita ni mwenye uzima. Nasema Yesu leo yupo mwenye uzima wako. Yesu leo yupo mwenye amani ya ndoa yako. Ndoa yako inasumbua, ni Yesu tu anatakiwa. Aisee, ndoa yako ina mikokoro, inamhitaji Yesu Mnazareti, inamhitaji Yesu tu. Watoto hawakuelewi, umesomesha lakini wapate ajira. Ajira nayo Yesu, afya nayo Yesu, mafanikio nayo Yesu, baraka nazo Yesu, uzima nayo Yesu. Sikiliza, jana nilisema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Jamani, haleluya, jamani, haleluya, jamani, haleluya. Unataka kuinuka, chanzo ni Yesu. Unataka kuinuka hapo ulipo, unataka maendeleo, chanzo cha maendeleo ni Yesu. Nasema ni Yesu, nasema ni Yesu, nasema ni Yesu. Dunia hii haina dili, rafiki yangu. Dunia hii imechoka, dunia hii imechakaza watu, dunia hii inaua watu kila kuitapo leo. Watu wanakufa kwa sababu ya dhambi. Dhambi zimeondoa wengi, zimeondoa mume, zimeondoa mke, zimeondoa rafiki yako, zimeondoa mjomba wako. Ugonjwa huo huo unaofa. Taka nikwambie, tabibu wa kweli ni Yesu, tabibu wa kweli ni Yesu, dokta wa madokta ni Yesu, tabibu wa kweli ni Yesu. Aise, aise, ukiwa na Yesu migogoro hakuna, ukiwa na Yesu makompano hakuna, ukiwa na Yesu ndoa hakuna migogoro, ni pambio ndani ya nyumba. Ukimpata Yesu hakuna ugomvi kwenye ndoa yako. Ndoa yako inatawaliwa na pambio ya kwamba Yesu yu mwema, Yesu yu mwema. Asubuhi Yesu yu mwema, jioni Yesu yu mwema, usiku Yesu ni mwema. Lakini ukikosa Yesu, ukikosa Yesu, aise, ndani ni matusi tu.
Ndani ni matusi tu, ndani ni ugomvi tu, ndani ni mikokoro, ndani ni vita. Umeolewa lakini ndoa yako ina matatizo. Nataka nikwambie, I say, unamhitaji Yesu tu. Haleluya. Biblia inasema Yesu akawaambia ya kwamba je, munaamini ya kwamba ninaweza kuwatendea? Lakini watu wale kwa sababu walikuwa na uhitaji, kama ambavyo una uhitaji mama, una uhitaji baba. Nasema jioni ya leo, mwambie tu Yesu, ni wewe tu nakutaka, ni wewe tu nakuhitaji, ni wewe tu nakutaka, ni wewe tu nakuhitaji. Kwenye dhambi inayonitesa hii, dhambi ya ulevi inayonimalizia pesa, inakuhitaji wewe Yesu. Hii dhambi ya ukahaba inakuhitaji wewe Yesu. Hii dhambi ya umalaya inakuhitaji Yesu tu. I say, Yesu ni Yesu ni Yesu, Yesu ni Yesu ni Yesu, Yesu ni Yesu ni Yesu, Yesu ni Yesu ni Yesu. Makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Wamama hapo, haleluya. Tupungiane mikono basi. Amen. Safi kabisa. Unamhitaji Yesu. Yesu ndio kila kitu. Jamani, haleluya. Nasema Yesu ndio kila kitu. Jana nilisema ya kwamba kuna uchaguzi wa aina mbili. Uchaguzi wa kwanza unapiganiwa na shetani. Uchaguzi wa pili ni Yesu. Jamani, haleluya. Lakini shetani ni chanzo cha migogoro. Shetani ni chanzo cha matatizo. Shetani ni chanzo cha ugomvi. Shetani ni chanzo cha magonjwa. Shetani ni chanzo cha laana. Na nilisema jana ya kwamba shetani kazi yake ni kuleta hasara. Jamani, haleluya. Ni kuleta hasara tu. Hajawahi leta faida shetani. Shetani hajawahi kukuletea faida. Na ukiwa na shetani, nilisema jana, anaweza akakuletea tatizo. Hilo tatizo akakupeleka kwa matabibu, akakupeleka kwa wakanga, akakupeleka kwenye machale, akakupeleka huko kwenye madawa ya kienyeji, ukalipia fedha. Lakini ikasema uchaguzi wa Yesu, uponyaji bure, afya bure, baraka bure, uzima bure. Shetani ana hasara, kwa sababu hasara yake nyingine ni kwamba, jamani, haleluya, ni kwamba ukimkubali shetani, shetani hajawahi ruhusu amani siku zote. Na hata kama upo kwenye ndoa, ndoa yako ni ugomvi kila kuitapo leo, kwa sababu shetani ni wa hasara. Shetani ni wa hasara. Lakini waliompokea Yesu, iko amani, ziko baraka, iko faida, kiko kicheko, kiko baraka, iko tabasamu, iko furaha, iko cheka cheka.
Wawili. Hawa vipofu ni watu waliokuwa hawaoni. Jamani, amina. Wote tunajua vipofu hawaoni.
Hawa vipofu tabasamu, iko furaha Yesu, iko penda la Yesu.
Waliposikia au walipoona, waliposikia katika
Nataka nikwambie,